Tuna way back hivi kwa Foby, ni ngoma gani ambayo ya kitambo alikuwa anaikubali alafu kama ina kitu chake hivi?
Ya kwangu au ya mtu mwingine?
Hata ya mtu mwingine.
Ya mtu mwingine ya kitambo nilikuwa naikubali nyimbo nyingi sana.
Moja tu mkubwa.
Bana kichwa changu naona zinazunguka nyingi, yani nyingi zinazunguka.
Wakumbuka yote tu.
Sawa. Okay, naikumbuka Silali ya Rich Mavoko.
Ya Rich Mavoko. Kitu gani zaidi ambacho unakikumbukia yani kwa wakati huo?
Nakumbuka nilikuwepo kijijini kwetu, kijiji kinaitwa Mbesa. Ilikuwa nyumbani kwetu sisi, mzee alikuwa anapenda kama TV anaangalia sana taarifa ya habari na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kipindi ambacho kinaonyeshwa miziki ilikuwa mzee anaangalia taarifa ya habari. Kwa hiyo ilikuwa lazima nitoke niende kwa jamaa mmoja anaitwa Moze. Lazima niende kwa Moze au kwa Mbwana Thomas, ndo hao walikuwa wanaonesha TV. Kwa hiyo unaenda kwenye vibanda umiza kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naenda kila siku na kuangalia miziki kwa sababu kuna kipindi kilikuwa kinaonesha miziki. Ndo wimbo nikauona. Kwa hiyo nilivyouona nikawa natamani sana yani siku moja na mimi niweze kuja kufanya kazi na Rich Mavoko ama na mimi nije kuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo ni wimbo ambao nilikuwa naukumbuka sana. Ulikuwa na mbona silali kisa mawazo mwenzako sili, ona watoto nyumbani wanauliza wapi mami, ona mbona silali kisa mwenzako sili, oh watoto nyumbani wanauliza wapi. Bonge moja la bwana.
Spotlight.